Nairobi ambapo jiji hili sasa linakumbwa na tatizo la usafi, kwani mapipa ya taka yanayowekwa mitaani huibwa muda mfupi tu baada ya kuwekwa. Mwanahabari wetu Susan Locho na taarifa hii kamili.
Katika mitaa ya Nairobi, mapipa ya taka yaliyokusudiwa kuhifadhi usafi sasa umegeuka bidhaa zenye thamani sokoni. Mapipa ya taka huwekwa mitaani yakiwa mapya na kuwa kama ishara ya matumaini ya usafi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu yanapotea moja baada ya jingine. Yaliyokuwa msaada husalia kuwa kumbukumbu, huku mitaa ikiachwa wazi na taka zikisambaa bila kizuizi. Baadhi ya mapipa yameibiwa kabisa, mengine yameachwa matupu, yaani bila mifuko ya ndani ya chuma ambayo tayari yameuzwa kama bidhaa ya vyuma chakavu. Waziri wa mazingira katika gatuzi la Nairobi, Geoffrey Mosiria, amesema kuwa wizi huu umelegeza juhudi la kulisafisha jiji.
Msiibe dustbin. Hizo dustbin ukiiba utashikwa.
Hali hii imemfanya kutoa ahadi ya zawadi ya shilingi 5,000 kwa atakayetoa taarifa kuhusu mwizi na 10,000 kwa atakaye wanasa wauzaji wa bidhaa hizi haramu.
Ukishika mwizi wa dustbin, kama unamshika anaiba on the act, nakupea 5000. Ukishika mwenye scrap metal dealer ama wale wanahandle materials za recycling, ako na hiyo litter bin ya Nairobi County, nakupea 10,000.
Mosiria anakumbusha kwamba usafi wa mazingira si jukumu la serikali pekee, bali ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha jiji hili haligeuki kuwa soko la mapipa ya taka, bali taswira ya hadhi na heshima. Ubora wa mazingira ni jukumu la kila mtu na ni wito kwa wananchi wote kusafisha na kuhifadhi mazingira. Nikiripotia TV47 katika kaunti ya Nairobi, mimi ni Susan Locho.